Mchezo wa riadha, ndugu waandishi wa habari, inawezekana ukawa tofauti na michezo mingine. Michezo mingine inaenda timu uwanjani, lakini riadha inawezekana akapatikana mkimbiaji mmoja, mrusha tufe mmoja, mrusha mkuki mmoja, mrukaji juu mmoja, awe ni mkimbiaji wa mita 100, 200, 300, 400, 800, 1500 mpaka kilomita 42. Akiwa peke yake akakuzwa, anaweza akashinda na akaonyesha taswira sahihi na kuiletea nchi nafasi nzuri zaidi. Kwa hiyo ninavyoiona, kwa kuanza kuangalia kukuza vipaji, wako ambao tayari wako kwenye nafasi nzuri, lakini pia kuanza kuwakuza, na ndiyo maana utaona nafasi nyingine ya kipaumbele changu kingine ni kuhakikisha tunarudisha michezo ya riadha kwenye ngazi zote, kuanzia wilaya, mkoa mpaka taifa. Tuweze kutengeneza wilaya zetu zitoe washiriki, mikoa yetu itoe washindani. Tunapokwenda kwenye michezo ya kitaifa tunakuwa tumeanzia kwenye ngazi za chini, kwa sababu iko mikoa ina wakimbiaji wazuri, ina washiriki wazuri kwenye riadha, lakini yamkini hawafiki kutokana na kwamba hatujatengeneza mazingira mazuri kuanza kushiriki. Kwa hiyo kupitia kalenda iliyopo, ili kuweza kufikia mashindano ya taifa, lazima tuanzie nafasi ya wilaya, mkoa na taifa. Jambo lingine muhimu, sehemu ya vipaumbele vyangu ni kuweza kujenga uwezo, iwe ni kwa wachezaji wetu, iwe kwa makocha, kwa wataalamu tulionao na watu mbalimbali. Kama nikichaguliwa kuwa rais wa shirikisho la riadha Tanzania, kupitia wadau mbalimbali tutaendeleza taaluma mbalimbali ikiwemo kuwazalisha makocha, kuwazalisha wachezaji, lakini pia hata waandishi wa habari ambao watakuwa na uwezo wa kutoa habari iliyo sahihi kwa kupitia taaluma yao. Kwa hiyo sambamba na hilo pia, kupitia viongozi wenzangu kwenye ngazi ya mikoa, tutaanza pia kuanza kuangalia takwimu za watu tulionao. Tuwe na kanzidata ya kujua makocha tulionao wana elimu gani, wana uwezo gani, wachezaji wetu wana rekodi gani. Hiyo itatusaidia kujua na kusogeza zaidi riadha yetu kama nchi. Lakini sambamba na hiyo pia yako mambo mengine ikiwemo kuangalia nafasi ya kuongeza swala la kuongeza udhamini. Na hili ni jambo ambalo tunaweza tukalifanya pamoja tukishirikiana, kwa sababu katika ngazi ya wilaya, ngazi ya mikoa kumekuwa na mwamko mzuri sana kwenye mchezo wa riadha. Sasa wadau hao ni kuwatumia kuanza kuingia mikataba iliyo salama na wezeshi kwa shirikisho la riadha Tanzania kwenye ngazi ya taifa, lakini na vyama vyetu vya mikoa ili kuendelea kutoa udhamini ulio sahihi, lakini na wao kuweza kupata kile ambacho wanakitarajia kutoka kwenye mchezo huu. Na kitu kikubwa kwenye uongozi ni kuweza kuweka adidu rejea sahihi kwamba kwa ngazi ya rais wa shirikisho majukumu yako ni nini, makamu rais wa shirikisho majukumu yako ni nini, kiongozi wa mkoa, mjumbe wa kamati majukumu yako ni nini. Kwa hiyo tutaweza kuhakikisha tunaongeza tija kwa kuweza kufanya kazi pamoja, lakini kufata ratiba sahihi. Kama kuna mikutano inahitajika kufanyika, tuifanye kwa wakati, tuifanye kwa muda, lakini pia tufanye tathmini ya kile ambacho tulikubaliana, tupimane, tuangalie, tujengane uwezo ili kuweza kuhakikisha tunasogea mbele. Kwa hiyo niombe wajumbe wa mkutano wa uchaguzi ambao tunakwenda kufanya Jumamosi tarehe 16 mwezi Agosti 2025, niombe kura yenu. Mnipe kura ya mimi Nsolo Malongo Mlozi kuwa rais wa shirikisho la riadha Tanzania kwa kipindi kinachofuata, tuweze kufanya kazi pamoja, tuwezeshe, lakini pia tuongeze tija kwenye mchezo wa riadha. Ninaamini kupitia mimi na viongozi wenzangu, kama mtatuchagua, tutaifikisha riadha kwenye nafasi nzuri zaidi na kushirikiana na kuwezesha. Lakini sambamba na hiyo, tuendelee kuheshimu katiba na kanuni zilizopo, lakini wapo wachezaji, zipo klabu, ziko taasisi, tuweze kuendelea kushikana mkono kila uchwao kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya vizuri katika mchezo wa riadha. Kama nitapata ridhaa ya kuwa rais wa shirikisho la riadha Tanzania, nitaanza kwa nafasi ya kuweza kuhakikisha tunawashirikisha wadau kwenye ngazi ya wilaya, mkoa na shirikisho kwa maana ya taifa, kuweza kuangalia wadau mbalimbali ambao tunaweza kuwekeza, kwa sababu niwe mkweli, michezo pia ni uwekezaji. Ukihitaji kuwa na uwanja, maana yake inawezekana ukajenga sehemu ya malazi ya wachezaji ambayo pia unaweza ukafanya mtu binafsi, tukaingia makubaliano ambayo ni makubaliano salama kama nilivyosema, lakini pia kuweza kuhakikisha wadau wanaona tija kwenye michezo, kwa sababu moja ya changamoto kama ulivyosema, miundombinu hii inafanya hata wawekezaji wasifikirie kuwekeza kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kama wajumbe watanichagua kuwa rais wa shirikisho la riadha Tanzania, moja ya vitu ambavyo nitavipa kipaumbele ni kuhakikisha tunarudisha riadha ya mbio fupi, zile tunasema mbio za viwanjani, Ambazo pia zina washiriki wengi, lakini pia zina washindi mbalimbali ambao wanaweza kuiwakilisha nchi katika mashindano makubwa.